Ambazo zilizungumziwa mchana wote hiyo jana za kuzunisha. Saa 12 asubuhi tukiamka, kisa kilikuwa kimeshatokea eneo la Kabete. Constable Benson Imbatu. Unaambiwa katika gazeti la The Standard, ambapo taarifa hizo zimepewa kipaumbele na wakasema "Killers Cop last call and love turned sour. Constable Benson Imbatu aliyehusika called a cousin moments after killing his lover, then shot five other people dead before taking his life. It emerged that the officer had in the past had vicious fights with his partner Carol." Baada ya kumuua mke wake na kuwaua wale watu wengine watano, akachukua simu akampigia binamu yake, akazungumza naye. Kinachobainika ni kwamba walikuwa wamekorofishana, kulikuwepo na ugomvi kati yake na mke wake, kisha akajitoa uhai. Pole sana kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Poleni sana kwa familia ya wanabodaboda wale ambao walipoteza maisha yao kwa kisa hiki hiyo jana asubuhi. Ukurasa wa 14, taarifa hizo zipo kikamilifu. Na kwenda hadi ukurasa wa 4, taarifa kuhusu wanafunzi wetu na walimu wakuu. Walimu wakuu wametoa pendekezo, Ateya, hili litakuhusu sana, najua unapenda. Walimu wakuu wamesema mtihani wa kitaifa usogezwe mbele kidogo.
Wapi? Unasongesha wapi?
Wanasema mtihani wa kitaifa usifanyike, usogezwe, wanafunzi waongezewe miezi 2.
No, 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 no.
Eh?
Corona iliahirisha. Tena tuahirishe. Walimu wakuu wa chini ya watoto wafanye mtihani watoke.
Sikia, head teachers postpone exams and close earlier.
Yes. Najua ni magazeti lakini mimi nishapinga hiyo. Wafanye mtihani watoke.
Umekataa?
Tycoons backing for 2022. Inasemekana kwamba Mount Kenya Foundation ya wale wenye kakitu kutoka Central, wale wenye noti Central wamesema wao kwa nyuma ya Raila. Kwa hivyo Oka mmekula nje kwamba walikutana na Raila, inasemekana ni fununu, walikutana na baba wakamwambia sisi don't worry, mfuko uko sawa, campaign tunasimamia, tuko na wewe.
Wao ndo wamesema ama nani ndiye amesema?
Mataikuni si hao wameambia baba tuko na wewe, wewe ndio chaguo letu.
Oh, tuko na wewe. Okay.
Kwa hiyo ukienda kwa Azimio jua tu tuko nyuma yako.
Asante.
Unajua watu wa Oka pia walikuwa wamekutana na hao mataikuns, wakawaambia hata sisi pia tunataka. Ai, imeenda. Ukurasa wa 4, 5, 6. Haya ni ya Daily Nation. Kwenye taarifa zingine, gazeti la Daily Nation ukurasa wa 8, 7 test positive for Omicron in Uganda. Kile kirusi cha corona ambacho kilitambulika South Africa kimefika nchi jirani Uganda, kiko hapa Uganda. Kiko Uganda kirusi Omicron kimefika Uganda. Melody usikii? Kiko Uganda.
Nasikia.
Mbona unajifanya usikii?
Nasikia tena.
Vaa mask.
Sawa? Nasikia tena.
Bado tuendelee kujilinda.
Lazima.
Kirusi Omicron kiko wapi?
Kipo Uganda. Mikono niliosha mpaka ni nyeupe siku hizi.
Nimetoka hapo niende ukurasa wa 14 nikimaliza. Wewe hutaki kusikia kirusi sawa?
Nasikia.
Nzige watarudi.
Ah, toka hapo.
Ukurasa wa 14.
Ah, wewe.
Shirika la chakula duniani FAO limesema kuna uwezekano Disemba hii tena nzige wanaweza wakarudi. Kwa nini hutaki kusikia hiyo pia nzige?
Kwani gazeti leo zinasema nini jamani?
Ukurasa wa 14.
Si Taifa Leo, pressure ya haribu sura ya polisi ndo taarifa kuu. Lakini humu ndani dondoo, utamu wa Taifa Leo siku nyingi ninakujuza kwamba ni dondoo. Ukurasa wa 9, Ateya. Yaya ageuka mkazamwana baada ya kufutwa.
Eh?
Yaya ageuka mkazamwana baada ya kufutwa. Yaani huyu mama alikasirishwa na kazi za huyu msichana pale nyumbani. Baada ya muda akasema, ah, hujakuwa ukifanya kazi vizuri, we nenda. Haya, baada ya wiki moja msichana amerudi, ni daughter in law, kijana amemleta.
Amechukua akaweka wa.
Mama amefuta msichana, amemwambia wewe nenda, kazi zako siku hizi sizipendi, umenichosha. Baada ya wiki moja kijana amemleta, ambia mama, meet my wife.